Utabiri wa hali ya hewa unatajwa kuwa mwongozo katika taifa lolote lile duniani ambao unaweza kuleta maendeleo na pia kusaidia kuepuka majanga endapo utatiliwa maanani.
Upande wa pwani ya Angola, maeneo ya bahari ya Atlantiki, joto la bahari linatarajiwa kuwa la wastani hadi juu kidogo ya wastani katika kipindi hichi cha nusu ya pili ya.
Kufuatia umuhimu huo, Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA imetoa tahadhari kwa mamlaka husika kuhusu mvua za msimu zinazotarajiwa kuanza mwezi Novemba 2019 hadi Aprili 2020.
Management ya maafa inashauriwa iweze kutoa taarifa kwa wakati kwa wakazi wa maeneo hatarishi karibu na mito na yale tambarare, maeneo ambayo ni ya mabondeni, kupitia ngazi zinazohusika. Waweze pia kujiandaa kukabiliana na uharibifu ambao unaweza kutokea. Wajiandae pia kukabiliana na uharibifu wa mali, maisha ya watu pamoja na miundombinu.
Dr. Agnes Kijazi ameeleza kuwepo kwa vimbunga katika msimu huo wa mvua.
Kwenye maeneo ya bahari ya Hindi kutakuwa na joto la juu ya wastani, na hili joto la juu ya wastani linaweza kusababisha kutokea kwa vimbunga katika bahari ya Hindi. Uwepo wa vimbunga unaweza kuwa na athari chanya au athari hasi.
Akitoa ufafanuzi wa mvua zinazoendelea katika mikoa ya Kilimanjaro, Arusha na Manyara, mkurugenzi mkuu wa TMA amesema mvua hizo ni za nje ya msimu.
Kwa hiyo wahusika katika nyanda za juu kaskazini mashariki kwa maana ya mikoa ya Kilimanjaro, Arusha pamoja na Manyara wanaweza kutumia ushauri wa maafisa ugani hasa wakulima, ili waone ni namna gani wanavyoweza kutumia kwa manufaa mvua hizi ambazo ni nje ya msimu na baadaye zitaungana na mvua za msimu. Kwa upande huu wa pwani ya kaskazini tayari tunaona mvua zimekwisha kuanza. Mvua katika maeneo haya zimeanza mapema kwa sababu ya hali ambayo imejitokeza katika bahari ya Hindi. Kuna kitaalamu tunaita easterly wave.
Vyombo vya habari vimeshauriwa kutoa taarifa za utabiri wa hali ya hewa kwa wakati na usahihi kutoka katika mamlaka hiyo. Zaituni Mkwama, TBC, Dar es Salaam.